Aliyokufa ni mwaminifu ambaye baadhi ya wakati analeta hadithi gharaib, ni thiqatun lahu gharaib, mwaminifu ambaye kuna baadhi ya wakati analeta ahadithu ghariba. Yeye anasema au Imamu Muslim anasema wa Abu Kuraibi, riwaya hii pia tumesimuliwa na Abu Kuraibi ambayo tulimsoma katika darasa lililopita kama sikosea, sanadi iliyopita kuna Abu Kuraibi hayupo eh? Tayeb, nimemsahau. Anasema wa Abu Kuraibi ambaye amempa jina Muhammad ibn al-Ala, kamtaja kwa jina nani? Muhammad ibn al-Ala ibn Kuraibi. Abu Kuraibu Muhammad ibn al-Ala ibn Kuraibi al-Hamdani al-Kufi, Muhammad ibn al-Alai ibn Kuraibi al-Hamdani, Abu Kuraibi al-Kufi, kafa mwaka 247, kafa mwaka 247. Qala, anasema Imam Muslim, jami'an, wote hawa wawili wamepokea riwaya hii an Abi Muawiya, wamepokea riwaya hiyo kutoka kwa Abu Muawiya Muhammadu ibn Khazimi bil kha, sio bil ha ambayo ni maarufu. Maarufu ni ha Hazim, lakini huyu jina lake ni Khazim bil kha. Muhammad ibn Khazimi at-Tamimi as-Sa'di ad-Dariri al-Kufi wa tabaka ya 9, aliyokufa mwaka 295. Yeye amepewa nafasi, anaitwa ni ahfadhu nnasi anil A'mash, ahfadhu nnasi anil A'mash, wa kana murji'an, wa kana murji'an, alikuwa ananasibishwa na irja. Wa qad yahimu fi hadithi ghairihi, na kuna baadhi ya wakati anakuwa na wahmu anapotoa hadithi zinazopitia kwa watu wengine kinyume na Imamu Amash, pamoja na kwamba riwaya inayokuja kutoka kwa Abu Muawiya Muhammad ibn Khazim kutoka kwa Imam Suleiman ibn Mihran al-Amash inakuwa riwaya hiyo ina nguvu sana, lakini akisimulia kwa mtu mwingine inakuwa ina dosari riwaya yake. Na pia alikuwa anatuhumiwa ana dosari ya irja, alikuwa na mitizamo ya irja. Ma maana al-irja ya tabibu man Khamis? Murji ni nani?
Watu ambao wanashutumu viongozi
La, au ni khawarij, au ni khawarij.
au watu ambao hawakufurishi.
Wametoa akhraju al-amala fi musamma al-iman, ni wale watu ambao wametoa matendo katika musamma al-iman. Kwa hiyo unapoingia kwenye imani indahum, utakuwa ni muumini sawa sawa na Mtume, sawa sawa na Abubakari, sawa sawa umeswali, umefunga au kufanya hayo, wewe imani yako imebakia pale pale, muda wa kuwa umesadikisha pamoja na kutamka kwa ulimi. Anaitwa nani? Murji. Ai qaddamu janib arraja min janib alwaid, wao wametanguliza upande wa raja, wakawa na taraji zaidi kwa Allah kuliko upande wa makemeo ambao unamlazimisha mtu atende. Wanaitwa nani? Murji. Wadhi ya ikhwan. Naam. Hapo Omar ulitoa ahadi ya Abu Luqman, utatuandikia dhuafa katika Sahih Muslim. Sijui umeishia wapi kazi. Natamani kama kungekuwa kuna mtu yupo makini angefanya kazi ya pili, atuandikie murji waliopo ndani ya Sahihain, murji pamoja na Qadaria waliopo ndani ya Sahih Bukhari na Muslim.
هذا الأمر يا شيخ يريد مكتبة ومن تفعل الجن لا.
هذا كفر كذا يعني هكذا.
Ana ushiruka bi ahami min dhalik au bi ashal min dhalik.
أيوه
Tatini inshallah. Njoo nitakuelekeza kwa njia iliyo nyepesi zaidi kuliko hiyo.
هي كمبيوتر ما عندي هذا.
Ana saushiruka ila dhalik. Wazi? Tayib, ingepatikana mtu wa pili angefanya kazi hiyo kuandika Murji'a pamoja na Qadaria waliopo katika Sahihaini mpaka hapa tulipofikia. Abu Abdurrahman, waliweza kazi hiyo? Tatizo nini?
يعني بدأت من قبل، ولكن ظننت أن الأمر رخيصا جدا، ولكن صعب.
Ya Omar, hawa marai wote tunavyowasoma wote tunawataja. Na Sahih Bukhari upo nayo nyumbani.
لا
Sahih Bukhari maindak halan.
أيوه شرحه.
Mimi nadhani njia ilikuwa nyepesi kwa sababu hawa marai wote tunavyowasoma tunawataja. Pitia katika kitabu chako kama unafuatilia.
Sasa kazi inatakiwa ambayo inaandikwa inakuja kusomewa siku fulani, kwamba kuna mtu anatengezea tunaisomea, sio tunaandika ovyo ovyo. Hii ni kazi ya dini.
Angalia hatua ya kwanza, hata wanazuoni wanapoandika kwanza wanaanza kukusanya. Hiyo ndio hatua ya kwanza. Ukishamaliza kukusanya, unafanya tahqiqi ya kile ulichokikusanya. Hapo ndo panahitaji maktaba. Lakini hatua hii ya kukusanya ilikuwa darasani tu kuna kutosha. Ukishamaliza kutoka darasani unaenda kufanya tahqiqi. Hapo ndo panahitaji maktaba. Wazi. Baada ya hapo unaifanyia takdim, unaipeleka kwa mwalimu wa kufanyia takdim. Hapo mwalimu anayofanyia takdim ataifanyia tahqiqi pia kabla ya kufanyia takdim. Nani anaweza jamani kututajia Murji'a pamoja na Qadaria waliopo ndani ya Sahihaini kuanzia kwenye Bukhari mpaka kitabu Al-Haidhi ambayo tunakimaliza inshallah Jumamosi ijayo, pamoja na Sahih Muslim kuanzia kwenye mukaddima mpaka katika kitabu Al-Iman. Hakuna anayeweza, watu wote wanaogopa. Naogopa mtawakufurisha watu nini? Mtawadanganya watu. Wallahi kazi inawezekana kwa mtu anayekusudia, inawezekana kabisa, tena kupitia wasila huu wa darasani inawezekana. Alhamdulillah, kwa sababu hawa tunaozungumza wanakuwa ni musajjal, kuna uwezekano kutumia wasita tasjil, rekoda zilizopo. Dokta, uweze ukajaribu. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Yakulu, anasema al-Imam Abu Muawiya Muhammadu ibn Khazim At-Tamimi, yeye anasema hadathana Abu Muawiya, tulisimuliwa sisi na Abu Muawiya. Sisi tunaenda sambamba hapo,
Kama kumtaja hivi.
huyo ndo tumemtoa kumtaja.
Haya, unamrudia tena.
Aha. Ani al-A'mash, amepokea riwaya kutoka kwa Imam Suleiman ibn Mihran al-A'mash, naye amepokea riwaya hiyo kutoka kwa Dhakwan ibn Sammani, kutoka kwa Dhakwan ibn Sammani Abu Saleh. Tupo pamoja hapo. Kunya ya al-Imam Amash ni nini? Al-Imam Amash, mmeshaipata riwaya ya Imam Amash alipoingia katika msikiti wa Kufa akakuta msikitini qasun yaqus.
Ndio.
Nani anakumbuka riwaya?
عمر يعني.
Anta?
أيوه.
Aywa. Madha qalu ahlu alhalqa?
فجلس وسط ثم كان يأخذ.
Ay naam. Yantifu ibtayhi biyadayhi. Akhiran lamma tabayyana lahum annahu kadhabu, madha qalu lahu? Hadithna ya aba man? Hadithna ya aba Muhammad. Hadithna ya aba Muhammad. Ukiwa mnalikumbuka hili?
Nalikumbuka? Unalikumbuka? Ilikuwaje?
Alikuwa anamuelezea khatibu ambaye alikuwa anahutubu kwamba
Al-Imam Suleiman bin Mihran al-Amash aliingia msikiti wa Kufa akakuta mtu mmoja anatoa visa msikitini na watu wamejikusanya pembezoni mwake. Yule mtu katika visa vyake akawa anasema hadathana Suleiman ibn Mihran al-Amash, hadathana fulan, hadathana fulan, anakileta kile kisa. Al-Imam Amash anasema nilipoingia msikitini nikasikia maneno hayo, nikakata safu za watu mpaka nikakaa katikati ya ile halqa. Alipofika katikati ya halqa akanyanyua mikono yake juu, akaanza kuchomoa nywele zake za kwapa kwa vidole, kwa mikono yake mbele za watu. Yule msimuliaji wa visa akamwambia, ya Sheikh, ala tastahi nahnu fil ilmi wa anta fi hadha al-amal, wewe mtu mzima, wewe shekhe, huoni haya, si tupo kwenye elimu na wewe upo kwenye matendo kama hayo? Qala waihak, akasema ole wako wewe, ana fi sunna wa anta fil kadhib, mimi nipo kwenye sunna, wewe upo kwenye uongo, unadanganya watu. Mimi nipo kwenye sunna, wewe upo kwenye nini? Uongo, unadanganya watu. Ana Amashu mata haddathtuka bihadha alhadith, mimi ndo Amash, umesema umesimuliwa na Amash, mimi ndo Amash, ni nani kakusimulia hadithi hii? Wazi? Ule bwana akabakia mdomo wazi mbele za watu. Baada ya maneno haya, wale watu waliohudhuria waliokuwa wanasikiliza wakamgeukia Imam Amash wakasema, hadithna ya Aba Muhammad, tusimulie mwenyewe ewe Abu Muhammad, maneno ya dini yanakuwaje? Wazi? Ashahid Abu Muhammad kunia nani? Al-Imam Suleiman ibn Mihran Al-Amash Abu Muhammad. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Aliyekufa mwaka 147, tabaka yake ni ya 5.
وجدنا أنه كان مدلسا.
Al-Imam Amash ma jalalatihi kana yudallis, ma yusamma nao mudallisan, mithla haulai ma yusamma mudallisan.
أيوه أيوه
Tunaelewana vizuri?
Kidogo. Kusema hii tabaka nani waliacha kidogo hapo.
Tabaka ya 5. Chukua maneno haya na zingatie ili yakusaidie. Kuanzia tabaka ya kwanza, tusema tabaka ya kwanza ni masahaba. Kuanzia tabaka ya pili mpaka ya sita ni matabi'in, ambao nao na tabaka ngapi? Matabi'in. Kuna kibaru tabi'in, wasatu tabi'in, sighari tabi'in. Tabaka ya pili na ya tatu ni kibaru tabi'in, hasa ya pili ni kibaru tabi'in. Sawa? Tabaka ya nne na ya tano, au ya tatu mwishoni na ya nne bidhati na ya tano mwanzoni, hawa wanaitwa ni wasati tabi'in. Bali unaweza ukajalia tabaka ya tatu mwishoni na tabaka ya nne ni wasati tabi'in. Sawa? Unaweza ukajalia tano mwanzoni pia, ama tabaka ya tano mwishoni mpaka tabaka ya sita, hawa ni sigharu tabi'in, matabina wale wadogo wadogo ambao kwa wao wamepokewa kutoka na matabi tabi'in. Wanaanza tabaka ngapi? Ya saba. Tabaka ya saba mpaka ya nane mpaka ya tisa mwanzoni ni tabaka ya matabi tabi'in. Mwishoni mwa tabaka ya tisa mpaka ya 10 ni tabaka ya waliopokea, wale wa mwanzo ni wale kibari waliopokea kutoka kwa matabi tabi'in. Umeelewa vizuri sasa? Kwa tabaka ya kwanza ni masahaba, ya pili mpaka ya sita ni matabiina kwa tofauti zao walizonazo. Kutoka tabaka ya saba mpaka tabaka ya tisa mwishoni ni ya matabi tabi'in, na baada ya hapo ni wale waliopokea kutoka matabi tabi'in. Hao na aima hawa tunawataja na maimamu hawa wanne hawakuwa mwanzo wamepokea kwa matabi tabi'ina wote.
أيوه.
Kwa mfano kama Imam Shafi'i na Imamu Ahmad, hawa wamepokea kutoka kwa wale waliopokea kwa matabi tabi'in. Ama Abu Hanifa amepokea kwa baadhi ya matabi, yeye anaweza akahesabiwa katika sighar au ni wa mwisho au wa mwanzo waliopokea kutoka kwa matabi tabi'in. Tuelewana vizuri? Na hapo unaona picha moja, Imamu Bukhari na Muslim au aimatu kutubu sita, wao wanapokea kutoka kwa wale waliopokea kwa matabi tabi'in. Umeeleweka vizuri? Unaweza ukamhukumu Imam Bukhari tabaka yake ni ya 11 au ya 12. Aimmatul hadith tabaka yao ima ni ya 11 au tabaka ngapi?
12, ambao wao wamepokea kutoka kwa wale wakubwa waliopokea kutoka kwa tabi tabi'in. Umeelewana vizuri sasa? Tayeb. Anasema an Abi Huraira, kutoka kwa Abu Huraira, au an Abi Sa'id. Riwaya imepokewa kutoka kwa mmoja wa wawili, na hii ni shaka inayotoka kwa Imam Suleiman ibn Mihran al-Amash. Ima riwaya hii ameipokea kutoka kwa sahabiyun jalil Abu Huraira au kutoka kwa sahabiyu al-Jalil Abu Saidi al-Khudri. Tunaelewana vizuri hapo? Mmoja katika hao anasema lamma kana ghazwatu Tabuk, baada ya kuwa vita vya Tabuk ambavyo vilipiganwa mwaka wa 9 na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitoka katika mji wa Madina kuelekea katika eneo la Tabuk, na alipofika kule haikutokea vita wazi, na akakaa kule na akatokea matukio makubwa katika historia katika vita hivi, kama kisa cha Ka'b bin Malik na wenzake, ilikuwa ndani ya tukio hili la vita vya Tabuk. Alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika eneo la Tabuk, asaba nnasa majaa, watu wakapatwa na njaa baada ya kuwa wamekaa muda mrefu katika eneo lile la Tabuk na vita haikupiganwa kiasi ambacho wangeteka labda baadhi ya ngawira kutoka kwa maadui. Kwa hiyo kwa kukaa muda mrefu na kuto kupigana kwa vita, ikawa wanatumia kile walichonacho tu, wala hawazalishi kingine. Ikafika wakati vile vyakula vyao vikawa vimepungua, na ikafika wakati baadhi yao hawana vyakula, wakawa wamepatwa na njaa. Baada ya kutokea hali kama hiyo, qalu, wakasema masahaba, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, lau adhinta lana, unaonaje kama ungetupa idhini? Wanasema ahlul ilmi, hii ni adabu anayoitumia mtu wa chini kumwambia mtu aliyekuwa juu, na wala haifai kwake yeye kumwamrisha, bwana, si tunaenda kuchinja ngamia wetu. Hiyo sio adabu. Adabu ni kutumia lugha kama hii, lau adhinta lana, tunatamani laiti kama ungetupa idhini, kwa hali zilizopo ungetupa idhini, tufanyeje? Fanaharna nawadhihana, ili tuchinje ngamia wetu. Wanasema wanawazuoni wa lugha, neno nawadhih ni ngamia allati yustasqa alaiha, ni ngamia ambayo inatumika kwa ajili ya kunyosheza, kumwagilia mashamba, au yamalu fil mazara, au kwa namna nyingine anafanya kazi miongoni mwa kazi za mashambani, kama ni kuveshwa majembe ya kulimia katika zama hizi tulizo nazo, au kwa njia nyingine yoyote ambayo inaweza ikamtumia mnyama kwa ajili ya kazi za shambani. Hawa wanaitwa nawadhih. Laiti kama Mtume ungetupa idhini kwa ajili ya kuchinja wanyama wetu, faakalna, ili tule wanyama hao kwa sababu ya kuishiwa na chakula, wadahanna, au tufanye duhni. Wanasema ahlul ilmi, ittakhadhna duhnan an shuhumihima, tutengeneze mafuta kutokana na, yani mafuta ya kupaka kutokana na mafuta yanayotokana kwenye miili yao baada ya kuwachinja. Tumewachinja wanyama, si wanakuwa na mafuta mwilini, tuyayayusha yale mafuta tutumie kwa ajili ya kujipakaa. Inaonekana hali ilikuwa mbaya, hata hali zao za viwiliwili pia vilikuwa havina nafaa kwa sababu ya kukosa chakula na kukosa vile vya kujipambia. Umeelewana mpaka hapo? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam ifalu, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fanyeni hivyo mlivyotaka. Watu wakawa wametoka wanakwenda kujiandaa kwa ajili ya kuchinja ngamia wao. Lakini hili jambo kihikima ni sahihi, kwa sababu tumepanda hawa ngamia kutoka Madina, hawa ndio vyombo vyetu vya usafiri mpaka kuja zetu huku. Leo hii tunawachinja ngamia hawa, baada ya kuwachinja tutasaidiwa na nini kwa ajili ya kurudi zetu Madina? Situelewana vizuri? Naam. Hapa pia pana fundisho. Kuna wakati watawaliwa wanamwamrisha kiongozi ushauri mbaya, na kuna wakati kiongozi anashughulishwa na anakubali ushauri mbaya bila kuzingatia mwelekeo. Situelewana vizuri?
Tukisema mbaya tuna maana kwamba mtu anakusudia kushauri ushauri mbaya, mwenyewe anakusudia ushauri wa kheri, lakini bila kuzingatia na kuangalia awakibu za mambo, anatoa ushauri bila kujua kitakachotokea ni nini. Matokeo yake sasa, sura ya ushauri huu unakuwa ni ushauri mbaya na wala sio ushauri wenye kusaidia. Kwa pamoja hapo. Lakini kuna baadhi ya watu wale wenye uwerevu, wenye mitazamo ya mbali, wao wasikatishwe na hali hiyo tamaa, wakasema kwa sababu wenzetu washashauri na kwa sababu kiongozi ashakubali, basi wacha liwe. Hiyo itakuwa ni khiana ya umma, utakuwa unaufanyia khiana umma wako. Kinachotakiwa muda wako una rai iliyokuwa sadidi, unataraji kwamba ndio itakuwa ni nzuri, usikate tamaa, nenda kaifikisha kwa kiongozi, hata kama wale waliotangulia kufikisha wamekwisha kufikisha. Na hili ndio iliyotokea kwa Umar al-Faruq. Alipoona kadhia hiyo, riwaya inasema fajaa Umaru faqala, anasema al-Imam Shu'ba ibn Hajjaj, akaja Umaru faqala, akasema, au anasema Abu Huraira au Abu Sa'id al-Khudri, akaja Umar akasema, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, in fa'alta, ikiwa kama umeamrisha lifanywe hilo, qalla dhaharu, wanyama wa kuwapanda kuturudisha mji wa Madina watapungua, itakuwa bado utata ni ule ule, tuna njaa sasa hivi, lakini tutakuwa tuna shida kubwa ya kutembea wakati wa kurudi, tunaporudi katika mji wa Madina. Wazi. Baada ya maneno haya akasema Umar al-Faruq, walakin mimi nina rai nyingine Mtume, unaonaje ya Rasulullah? Ud'uhum, waite wao, bifadli azwadihim, waje na mabaki ya vile vyakula vyao, thumma du'u llaha lahum, kisha wakusanye vile vyakula uwaombee Allah katika vyakula vyao vile, alaiha bilbaraka, katika vyakula vile Allah ashushe baraka yake kwenye vyakula vile, japokuwa ni vichache, kwa sababu vitakuwa vina baraka ya Allah, vitakuwa vina neema katika vitu ambavyo umma huu umevikosa wakati huu. Na nikisema umma nakusudia umma bimaanaihi, kwa maana zake zote mbili, umma dawa wa umma alijaba. Umma wa dawa ambao wanadamu wote, na ummatul ijaba ambao ni Waislamu wote, wamekosa baraka katika mwenendo wao, ila waliorehemewa na Allah tabaraka wa taala. Hebu angalie sasa hivi watu wanalima, wana ala za kisasa, lakini wanachokipata sio kile ambacho walikuwa wanakipata babu zetu, pamoja na kwamba walikuwa na elimu ndogo pamoja na vitendea kazi vidogo. Miaka iliyopita ukisikia mwanafunzi anasoma chuo kikuu unakuwa na taswira gani na mtu huyo? Naam. Miaka ile tunakuwa sisi tukisikia huyu bwana ni mwanafunzi wa chuo kikuu, ni mtu ambaye anakuwa na heshima mno, bado elimu ilikuwa na baraka. Lakini sasa hivi
Nyanya wengine wanauza nyanya sokoni
naam, ana digrii hapa anauza nyanya.
na chuo kikuu.
Yawezekana kabisa, yawezekana kabisa. Elimu imeondoka baraka yake. Fahadithi wala haraj, kila nyanja ya maisha imeondoka baraka. A'udhu billah, mpaka hata kwenye elimu ya dini, kwenye elimu ya dini wanasema qala Allahu qala Rasul, baraka ya Allah imeondoka. Na sababu ya msingi nini?
Maasi.
Hawana iltizamu wenye kusoma na ile elimu. Lau anna ahla alilmi sanuhu la sanahumu walakinnahum ahanuhu fahanu. Laiti kama wale wenye elimu wangeihifadhi wakaichunga elimu yao, wangechungika nao, wangehifadhika nao, lakini wao wamedhalilisha elimu zao, wakawa wamedhalilika zaidi wao kuliko zile elimu zao. Allah tusalimishe kutokana na fitna hii na yale ambayo yanaturudisha nyuma katika elimu. Lau kama ungemwomba Allah jalla waala ashushe baraka katika vyakula hivi vidogo, laalla Allaha an yaj'ala fi dhalik, huenda Allah akajalia hiyo baraka yake katika jambo hilo, ikawa tumenusurika na adha hii ambayo imetukuta. Hapa pia pana mafundisho ya yakini ya tawakkul kutoka kwa Umar al-Faruq na taufiki ya Allah iliyopo kwake katika viwanja kama hivi. Mtume pamoja na kundi la masahaba wao, rai yao na rai ya Umar, rai ya Umar hapa inaonekana ni bora zaidi, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaunga mkono rai ya nani? Ya Umar, tena baada ya kuona rai ni sadidi. Muwafaqatu Umar lillahi, yani kule kuwafiki Omar kumwafiki Allah tabaraka wa taala katika yale anayokusudia. Baada ya maneno haya na ushauri huu akasema Umar, la'alla Allah an yaj'ala fi dhalik, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam na'am, akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo. Na hii ni ishara ya kwamba kiongozi, muda wa kuwa umepewa rai iliyokuwa na nguvu, usiwe na ung'ang'anizi na utashi wa rai yako, na wala usione aibu baada ya kuwa umepata lililokuwa la nguvu zaidi kutaraja na lile lililotangulia ambalo lilikuwa ni dhaifu, halina nguvu kama hili iliyotangulia. Usione aibu, na wala sio dosari kwenye uongozi, na wala sio sura ya kusema kiongozi mwenyewe anabadilika badilika. Hakika kiongozi anabadilika inapombainikia haki. Wala usione tu sikwambia mbona mtu mwenyewe abadilika badilika, anabadilika kweli. Muda wa kuwa hiyo ndo haki, anafaa kubadilika. Nahnu qaumun naduru haithu madaa ad-dalil, sisi ni watu ambao tunazunguka pamoja na dalili inavyozunguka.
هات معلومة دليل دليل.
Dalili ikienda huku na sisi tunaenda huku, ikirudi hivi na sisi tunafanyaje? Tunarudi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akakubaliana na rai hiyo. Qala, anasema Abu Huraira, fadaa binit'i fabasatahu, akaomba akaita Mtume sallallahu alayhi wasallam an-nit'u. Na wanasema wanazuoni wa lugha, an-nit'u manake albisatu min jildi, ni busati linalotokana na ngozi, ni zulia, ni tandiko au ni mkeka au ni kitu cha kutandika ambacho asili yake ni nini? Ngozi. Hii inaitwa nita. Albisatu min jildi ni busati lililotokana na ngozi. Fabasatahu, akawa ametandika pale chini. Thumma daa bifadli azwajihim, kisha akaita yale mabaki ya vile vyakula vyao. Qala, anasema Abu Huraira, fajaala rajulu yajiu bikafi dhurra, akawa mtu anakuja na kiganja cha mbegu ndogo ndogo za ima nini, ngano au ni vyakula vyovyote ambavyo vipo katika mbegu mbegu. Wayajiu al-akharu bikafi tamri, na akawa anakuja mwingine ana kiganja cha tende. Yaani hivyo vyakula vilivyokuwa vimekwisha, mtu anakuja na kiganja kimoja tu chakula alichobakia nacho. Tuelewana vizuri? Hakuna kitu. Yaani watu wabakia, mtu anakuja na ujazo wa kiganja kimoja ndicho alicho nacho. Baada ya kukusanya, wayajiu al-akhar bikisratin, akawa anakuja mwingine na kisra. Wanasema al-kisra al-qit'atu al-maksura min ash-shay, ni kijipande kilichokatwa kutoka katika kitu. Kwa hiyo kama ni mkate, basi anakuja na kipande cha mkate, sawa. Kama ni kitu gani kingine ambacho chakula kinaweza kawa katika mgando kama hivyo, nakata kipande, naam, naweza ukasema kama muogo, kama zingekuwa zama zetu hizi au mazingira yetu, tuelewana vizuri. Kila mmoja akawa anakuja na kipande cha chakula alicho nacho, hata jitamaa ala nit'i, mpaka vyote vikawa vimekusanywa katika ile busati aliyotandika. Min dhalika shay'un yasir, ikawa imekusanyika kitu kidogo katika hilo. Qala, anasema Abu Huraira, fadaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam alayhi bilbaraka, akaomba dua Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vyakula vile, Allah ateremshe baraka. Thumma qala, kisha akasema Mtume, khudhu fi awiyatikum, anzeni kuchukua kwenye makasha yenu mlionayo. Si wamekuja na viganja vya mikono, wamekuja na vipande vya muogo, wamekuja na vipande vya mikate, vipande vya chapati. Akaambia haya sasa chukueni mafuko yenu mliokuja nayo na vyakula vimejaa, mkavimaliza, anzeni kutia tena kwenye nini? Kwenye mifuko hiyo. Tukio kama hili lilitokea kwenye hadithi ya Abu Hurairah alipokuwa na njaa mpaka akafunga jiwe tumboni, na Mtume alipomwangalia usoni akajua tayari Abu Hurairah sasa hivi amepigika kwa njaa. Wazi? Alipokwenda nyumbani akakuta kuna maziwa kaletewa zawadi, akaambia watu mwiteni Abu Hurairah msikitini. Akaitwa Abu Hurairah, alipokuja akaona glasi ya maziwa akaona tayari nimepona. Lakini baadaye Mtume anamwambia nenda kawaite wenzako katika Ahlu Sufa. Abu Hurairah anasema maziwa yenyewe madogo na mimi nina njaa, alafu Mtume anasema nikawaite watu wengine, huku sikuwa na njaa huku. Alipokuja Abu Hurairah baada ya kuja kuanza kupewa yeye mwenye njaa sana, Wakati ule hakuanza kupewa yeye, aambiwa tena anza kuonyesha wenzako. Akaona ishaangamia, yashakuwa makubwa. Abu Huraira akawaonyesha wenzake, kila mmoja anakunywa mpaka kachoka. Mwisho anamwambia Mtume, hatujabakia isipokuwa mimi na wewe. Anamwambia kunywa. Mtume anamwambia kunywa kwanza wewe, kunywa kunywa. Anakunywa Abu Huraira, kanywa mpaka katosheka, maziwa bado yamebaki. Wadhi ya ikhwan, tunatamani zama hizi ingekuwepo wakati huu. Ha? Basi una dua zile, mchele wa shughuli unaombeaombea zile dua, watu wanakula mpaka wanabakisha. Zile dua sijui zinafundishwa wapi sijui. Kuna mtu ashawahi kushiriki dua zile?
Sheikh mzima
Ushawahi kushiriki?
kadiria
Wanaomba nini sasa? Kisomo
kisu ya Yasini mpaka
Yasini ngapi?
saba.
Hivi jamani, sisi tukisoma Yasini 7 kwa chakula kitaongezeka.
Ulete sana kujaribu. Uagize sana kwa tujaribu.
Kwani masahaba walifanya hivi?
Hapana.
Kama kufanya masahaba hiyo sio dini.
Hata jamaa tablighi wanafanyaga.
Na inakuwa hivi.
Ndio wameakinisha hiyo.
Shetani anawapendezeshea matendo yao. Shetani anapendezeshea matendo yao ili awatoe katika njia. Naam. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, faja'ala ar-rajulu
Qala
qala faakhadhu fi awiyatihim, asema wakachukua katika makasha yao, hatta ma taraku fil askari, naam, hatta ma taraku fil askari, ndio hapo, mpaka hawakuacha katika kikundi kile cha jeshi wi'aan, fuko lolote, kasha lolote, illa malauhu, isipokuwa wamejaza makasha yote vyakula.
fi Soma piga mwalimu kidogo fi awaitaini.
Au ayatihim, tushapita hapo, tushasoma, ulikuwa wapi? Tushapita hapo, tushapasoma. Wakajaza makasha yote yaliyopo katika kikosi kile cha jeshi. Qala, akasema faakalu, wakawa wamekula, hata shabiu, mpaka wakawa wameshiba. Wafadhilati fadlatun, ikawa kuna mabaki, yani wamejaza kwenye makasha vile vilivyopo kwenye lile busati, wakaanza kula pale pale, wakashiba. Hatta fadalat fadlatun, mpaka kikabakia kilichobaki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hapo akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia kwamba hapana mola hapasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anni rasulullah, na mimi ni mjumbe wa Allah. La yalqa Allaha, hatakutana na Allah, bihima, na maneno haya mawili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, abdun, mja yoyote, ghaira shakin, asiyokuwa na shaka juu ya neno hili, fayuhjabu anil janna, akawa amekingwa kuingia peponi. Mal munasaba bikalimati tauhid ma hadha madha, tuseme ni muujiza ni nini, au alkarama, ma hadhihi alkarama, pana uhusiano gani kati ya kalima tauhid pamoja na hii karama ambayo imetokea baina ya mtume na masahaba wake? Mal alaqa?
Omar wakati anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuombea baraka ni kwa sababu ya kuamini kwamba kutoka kwa Allah panaweza kufanyika chochote, na imani hiyo inathaminiwa na maneno haya kalima tauhid.
Kidogo maelezo umepatia jawabu, lakini maelezo kidogo. Yani ni hivi, ile shida ya imani ya la ilaha illa Allah inafanya miujiza. Kama vile tulivyokuwa takasifu katika imani hii, ndipo pamewezekana kupatikana haya. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo muda wa kuwa mtu atakuwa na imani kama hii, akawa hana shaka ndani yake, basi huyu sio tu kupata kwenye dunia, huyu pia anastahiki kuingia peponi. Kana kwamba maana yake ni hivi, Sisi hatuwezi kuyafanya haya kwa sababu hizi la ilaha illa Allah zetu hazijanyoka. Ikiwa Ahlusunna wal Jamaa bado hawajanyoka vizuri, tablighi watakuwa wamenyoka na masufi, la haula wala quwwata illa billah, kwa sababu wao na kalima hii wapo mbali mbali, tena hasa kwenye la ilaha illa Allah kwa upande wa tauhid, lakini zaidi kwenye Muhammad Rasulullah katika upande wa mutabaa, wapo baina mashariki na magharibi, hasa masufi. Kidogo jamaa tablighi kwenye amali kidogo kidogo, kisehemu fulani wanataja neno sunna na kuisha sunna, wanataja
وهم الصوفية
hum sufia, sahihi sufia, naam, lakini sufia haula hawa nini hao, si tuite kadiria, si na nani na nani, kwenye uwanja huu ana balaa kubwa zaidi kuliko wale. Au unaweza kuunganisha kwamba hao nao wanatokana na wale.
كذلك.
Wallahu ta'ala alam. Naam,
Sasa mimi naomba ufafanuzi katika hadithi hii na riwaya iliyokuja kusema kwamba sisi ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa na tukila hatuli tukashiba. Na hapa sasa ni hadithi inazungumzia kwamba wakala mpaka wakashiba.
hiyo ni hadithi,
Mimi nilikuwa nataka ufafanuzi kama.
hiyo ni hadithi. Nahnu qaumun la nakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Hiyo ni hadithi marfu. Kumbukumbu zangu mimi sio hadithi marfu, ni maneno yanayoegemezwa kwa masahaba na usahihi wake wallahu aalam. Na ukijalia kwa kujalia kuwa ni sahihi kwamba sio muda wao wote walikuwa hawali wakashiba, kama unajalia maneno yamethibiti kwa kufanya jamu baina hadithi hii pamoja na hayo yaliyotangulia, ni kwamba ilikuwa sio muda wote hawali wakashiba. Au kwa tabiri nyingine, tukio hili lilikuwa ni tukio maalum ambapo watu walikuwa na njaa kali, halafu ilikuwa mazingira ya chakula ni magumu. Kwa hiyo ilipotokea neema ya chakula, kama vile mtu anapokuwa na njaa kali hakikaona chakula anakuwaje? Kwa hiyo unaweza kusema kama imethibiti ya maneno, basi itakuwa ni kwamba kutokana na ile hali walionayo na kupata muujiza wa chakula wakawa wame wazi. Tayeb.
Na mstari mimi kwa kwenye hii neno la shaka al-A'mash sijaelewa, na maana yeye
Naam. Al-Imam Amash amekuwa na shaka kuhusiana na riwaya, yani ilisimuliwa na Abu Huraira au ilisimuliwa na Abu Sa'id.
sasa yeye na maana hakupata direct moja kwa moja kwa hao wawili.
Hapana, Imam Amash riwaya hiyo amepokea kutoka kwa Abu Saleh Dhakwani Sammani. Dhakwani Sammani ndo amesimulia kutoka kwa nani? Kwa ima Abu Huraira au ima kwa Abu Sa'id. Sasa yeye huyu al-Imam Amash, yeye wakati anasimuliwa kutoka kwa Abu Saleh hakudhibiti amemsimulia kutoka kwa Abu Huraira au amesimulia kutoka kwa nani? Kwa Abu Sa'id. Wazi eh? Tayeb. Mimi nimesema hivi mwanzo tulipoanza kufungua mlango huu, nimesema Imam Muslim ana maneno mazuri sana, naye amenukuu maneno hayo kutoka kwa Imam Al-Qadhi Iyad Ibn Musa Al-Yahsubi katika Ikmalul Muallim, na amenukuu maneno hayo sehemu kubwa kama yalivyo, pamoja na kutia ziada. Na mwenyewe anasema nimenukuu kwa mukhtasar. Haya maneno kwa umuhimu wake yana umuhimu, lazima kuyanukuu, lakini bado hadithi hizi tunaendelea nazo na tuwezi tukanukuu maneno haya kwa kukata hizi hadithi, kwa sababu bado ana munasaba na hadithi hizi zote za mlango huu. Baadhi ya ikhwan kota nukuu yote, lakini wakati huo huo mnaposoma kwenye kutubu la aqida, mnaposoma kwenye kutubu za aqida, panapozungumziwa masharti ya la ilaha illa Allah, mkiona masharti yale istidlali zake zikawa ni sunna nabawiya, hadithi nyingi zipo ndani ya mlango huu. Unaelewa vizuri? Kwa kuzingatia mlango huu vizuri kutapelekea kuweza kudhibiti yale ambayo mmesoma kwenye milango ya aqida au mtakuja kuyasoma kwenye milango ya aqida pale ahlul ilm wanapozungumzia sharti za la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Istidlali yake nyingi ya sunna ipo ndani ya mlango huu. Thumma qala al-Imam Muslim, kisha baada ya hapo akasema al-Imam Muslim, hadathana Dawud, ametusimulia sisi Daud ibn Rushaidi, ama anaitwa Daud ibn Rushaidi al-Hashimi Abu al-Fadli al-Khawarazmi, Abu al-Fadli al-Khawarazmi Daud ibn Rushaidi al-Hashimi maulahum Abul Fadli Al-Khawarazmi, tabaka ya 10, mwaka 239. Qala, anasema hadathana, alitusimulia sisi Alwalidu, yani ibn Muslim, alitusimulia sisi Walid ibn Muslim. Ni nani we na lini umemsoma? Sanadi ya jana Imam Bukhari akuwepo na Walid ibn Muslim?
لا،
Lam yakun,
لم يكن.
hakuwepo Walid ibn Muslim. Mutaakid, mutaakid.
لا عيب، أكد.
Tayeb, Alwalid ibn Muslim Al-Qurashi maulahum Abu al-Abbasi Ad-Dimashqi. Kiasili huyu ni Mdamascus ambaye alikuwa anaishi pamoja na Makureish, na kunia yake Abu al-Abbas. Tabaka yake ni ya 8, kafa mwaka 195. Wanasema wanazuoni wa jarh at-ta'dil thiqatun, ni mwaminifu, lakin kathiru tadlis, ni mwingi wa kufanya tadlis wa tasfiya. Tena tadlisi yake ni katika kigao cha tadlisi at-tasfiya. Wakasema yuttaqa hadithuhu idha qala an, zinaogopwa watu wa hadithi wanajikinga kutokana na hadithi yake pale anaposema an. Na maneno haya amesema Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Tahdhibu At-Tahdhib. Baadhi ya ikhwan. Tayeb, lakini mal asaf shadid, na nimetafuta katika tarajum nimekosa, nimetafuta katika maneno ya ahlul ilmi, Allah kuniwafikisha kupata kwa nini riwaya hii Imam Muslim ameitumia hali ya kuwa hali ya Walid ibn Muslim ni hiyo, na hapa kaleta kwa lafudhi ya an. Lakini nimepata maliwazo kidogo kwa riwaya iliyofuata baada hiyo, na tutakuja kuangalia hapo, mtapata faida kidogo ya mambo ya hadithi. Riwaya hii Walid ibn Muslim na hali yake hiyo anasema an Jabir, amepokea kwa lafudhi ya an ana, pamoja na kwamba yeye ni mudallis na wanawazuoni walikuwa wanaogopa hadithi zake zinazopitia kwenye anana, lakini hapa pia akasema an Jabir, kutoka kwa Jabir. Na huyu Jabir, ndugu zangu katika imani, asili ya jina lake sio Jabir, amekuwa tu maarufu kwa jina Jabir, lakini jina lake ni Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir. Jabir ni babu yake, ni babu yake na wala sio baba yake, wala sio yeye mwenyewe.
عندنا عن ابن جابر.
An ibn Jabir imekuja kwenu hivyo? Naam, hata kwangu an ibn Jabir, an ibn Jabir. Kwa hiyo hata kama ni ibn Jabir, huyo Jabir sio baba yake. Imedhiribu kuitwa Ibn Jabir kwa sababu ya ule umaarufu, lakini asili anaitwa ni Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir. Jabir ni babu yake. Kunia yake anaitwa Abu Utba As-Sulamiyi Ash-Shamiyi. Tabaka yake ni ya 7. Mwaka wake wa kufa ni mwaka 157 Hijiria. Anasema anil imami Al-Auza'i, sio? Hadathani Umair ibn Hani, alinisimulia Umair ibn Hani Al-Anasi Abul Walidi Ad-Dimishqi, Abul Walidi Ad-Dimishqi, tabaka ya 4, kafa mwaka 127. Ametajwa na wanazoni wa tarajum, kana yusabbihu fil yaumi 100,000, alikuwa desturi yake anafanya tasbih, anafanya adhkari, tahlili na tahmid kwa siku moja pamoja na istighfari mara 100,000. Inawezekana? Inawezekana. Mimi napenda siri moja, miongoni mwa vitu ambavyo vinamfanya mtu yupo awe jirani sana na Allah ni kutenga muda wake uliokuwa na faragha kwa ajili ya kufanya adhkari. Na anayetaka kuliaminisha hili ajaribu, lakini tu chunga adhkari ambazo zimethibiti kwenye sheria, kuwa na mulazama na adhkari zile zilizothibiti katika sheria, halafu tenga muda wako kuwa unafanya adhkari hizi, halafu utaniambia baada ya muda fulani. Na Allah akikuwafikisha ukawa unadumu na adhkari hizi pamoja na kudumu na baadhi ya ibada za sunna, mfano kama swala za kablia na baadia, mfano kama saumu za Jumatatu na Alhamis kwa uchache, na ukawa unadumu na adhkari, Wakati unafanya adhkari moyo wako unahudhuria kwenye zile adhkari. Utaniambia baada ya miezi miwili mitatu unakuwa vipi?
Sasa watafanya kujaribu, usiwaambie hivyo.
Watajaribu, sio kwa kudumu.
Haya, sio wadumu kwenye mstari.
Kama kuna mtu anataka kurubu baina yake na Mola wake, biidhnillah, awe ni wali katika auliya Allah, afanye hivi ninavyomwambia, atakuja kuona. Na wala usimjaribu Allah. Hii ni ibada na ibada haijaribiwi. Wewe fanya hivi lillahi, alafu utakuja kuona. Kuna uwezekano kabisa Allah akawa amekufungulia mlango wa ilham ya mambo kabla hajatokea. Na ikishafikia hadi kama hiyo, usianze kuloloma mbele za watu, kupiga kelele mbele za watu. Mimi bwana nahisia kitu fulani, leo naona kama kuna kitu fulani kitatokea. Mawalii wa Allah hawakuwa hivi, na wao wala hawakuwa wanajitangaza. Inakuwa ni muamala baina yake yeye na Mola wake na watu wake wa karibu. Yawezekana mke wake akawa anamwambia maneno haya na kweli inatokea vile alivyosema. Sitoelewana vizuri? Tayeb, huu ni mlango pekee katika milango ambayo inamdumisha sana mtu sila yake baina yake na Mola wake. Kwa pamoja hapo.
Mwalimu,
Qala naam,
samahani, hii ni wanaofanya kadiria asubuhi kanisa.
zile adhkari ambazo hazijathibiti, alafu alianza na mlango wa adhkari, mwisho wake wametokea kwenye mlango wa kupiga makelele tu na ni zogo.
Kwa hiyo astaghfirullah, astaghfirullah asubuhi.
Umeona? Mwisho wake umetokea huko. Mwanzo alianza na adhkari kama zilivyo kisheria, alafu mwisho wake umetokea kwenye vituko mbele za watu. Alafu bahati mbaya sasa haya majiadhkari yao yanakuwa ni jamaia, halafu wanawashughulisha watu. Yaani ukikaa jirani na watu makadiria huna tofauti na kukaa jirani na walokole. Kuna mtu ambaye anakaa jirani na kadiria ambaye anafanya maadhkari nyumbani kwao? Wewe ushapata hisia au ushakukaa jirani na walokole, kuna tofauti gani?
Aiyo. Haina tofauti.
Sitoelewana. Sasa hii jamani, hii ni ibada na ibada haitakiwi kuudhi. Anayesoma Qur'ani msikitini hatakiwi anyanyue sauti, kwa sababu kunyanyua kwake sauti anawaudhi wale waliopo pembezoni, na ni Qur'ani, maneno ya Allah wapi, ambayo ndo dhikiri kubwa kuliko zote Qur'an. Lakini bado mtu anajihifadhi na sheria inataka hivi. Kwa hiyo ikiwa katika mlango huu wa kupelekea kuudhi watu, itakuwa hiyo sasa sio ibada, hiyo ni matatizo. Sawa? Naam. Anasema Imam Umair bin Hani qala hadathani Junada ibn Abi Umayya, alinisimulia mimi Junada ibn Abi Umayya, anatambulika kwa jina Kabirul Azadi, ni mtukufu wa kabila la Al-Azadi. Kunia yake ni Abu Abdillahi Ash-Shami. Wanawazuoni wa tarajum na jarh wa ta'dil wanakhtilafiana kuhusiana na usahaba wake huyu bwana. Kuna baadhi ya watu wanasema lahu suhba wa lahu ru'ya, alikuwa ni sahaba kwa sababu aliwahi kumuona Mtume, na kuna wengine wanasema hapana, haijathibiti kwake yeye kumuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mukhtalafun fihi katika masala usahaba wake. Yeye anasema hadathana Ubada ibn Samit, tulisimuliwa sisi na Ubada ibn Samit qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yoyote mwenye kusema ashhadu an la ilaha illa Allah, ninashuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, aliyekuwa mpweke asiyo na mshirika, la sharika lahu, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah, wa anna Isa abdullahi, na hakika ya Isa mja wa Allah, ibnu Maryama, ambaye ni mtoto wa Maryam, au wabnu amatihi, wabnu amatihi imekuja kwa hivyo jamani, sio ibnu Maryam. Wa anna Isa abdullahi wabnu amatihi, na kwamba ashuhudie Isa ni mja wa Allah na ni mtoto wa mjakazi wa Allah ambaye ni Maryam. Wa kalimatuhu, na Isa huyu ni neno la Allah, alqaha ila Maryam, ambalo neno hilo aliliweka kwa Maryam, wa ruhun minhu, Huyu Isa ni roho atokaye kwa Allah. Wa anna aljannata haqu, na akashuhudia kwamba pepo ni haki, pepo ni kweli. Wa anna an-nara haqu, akashuhudia kwamba moto ni kweli. Adkhalahu Allahu, Allah atamuingiza mja huyu mwenye kuwa na mtazamo huo na akida hiyo, min ayi abwabi ljannati thamaniyati shaa, mlango wowote katika milango nane ya pepo anaotaka. Hapa pana mafundisho kwamba pepo ina milango mingapi? Milango nane. Na pia pana mafundisho, kuna baadhi ya ibada atakayezisimamia atakuwa na khiari ya kuingia mlango wowote katika milango hiyo ya pepo. Na milango hiyo ya pepo ni ile ambayo imetajiwa majina kama Firdausi, sawa, kama Jannatani, unaelewana vizuri? Aina. Na pepo majina mengine katika majina ambayo yamethibiti katika pepo za Allah tabaraka wa taala. Naam ya akhi,
Mwalimu, kusema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah ni sawasawa?
ukitumia kwa maana neno la maula ambayo sifa miongoni mwa sifa za Allah itakuwa sahihi, sawa, maula. Ama ukijalia kwamba kuna jina la Allah katika lugha ya Kiswahili anaitwa Mola, hiyo ni khata, kama ilivyokuwa Mwenyezi Mungu.
Nazungumzia apasaye.
Ai, naam, la ilaha illa Allah, ay la maabuda bihaqi.
Nakusudia kwamba ukisema apasaye kuabudiwa kwa haki, ina maana kwamba ukisema hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, ina maana ya kwamba yupo ambaye anapasa kuabudiwa kwa batili.
Wallahu a'lam.
Tashwish.
Naam, tashwish.
Aiyo. Aiyo.
Wallahu a'lam. Mimi ndio kwanza nakusikia hayo maneno yao.
Afwan sasa.
Naam, Abu Abdurrahman, lahza kwanza. Aha.
Kuhusiana na masuala haya kwamba wapo wanaabudiwa ni kwa batili, ni sawa. Dhalika bianna Allah huwa alhaq wama yabuduna min duni
Wama yad'una min dunihi wama ya'buduna min dunihi huwa al-batil.
huwa albatil. Wanachuoni wanatumia ushahidi kwamba lazima uweke neno haki kwa sababu almabudat kathira, kwamba vinavyoabudiwa ni vingi, lakini lazima utumie neno haki kuthibitisha kwamba ibada ni kwa Allah peke yake.
Kwa sababu imekuja kwenye Qur'ani, lakini sio kwenye Qur'ani. Hata kwa mtu anayejua lugha ya Kiarabu, kwa mtu anayejua lugha ya Kiarabu, la wanaita ni nafia liljins, ya'malu amala inna. La nafia liljinsi ya'malu amala inna, yarfa'u al-isma wa yansibu al-isma wa yarfa'u al-khabara. Ilaha itakuwa ni ismu la, khabari yake nini? Haqu mahdhuf. Unaona vizuri, habari yake ni haqu ambayo ni mahdhuf katika hiyo. Unaposema la ilaha, maana yake ni hivi, la ilaha haqu, na bila hivyo itakuwa la nafia liljinsi, haina habari yake. Si tumeelewana vizuri? Naam. Kwa hiyo hata muktadha wa lugha katika neno la ilaha pana neno haq. Wazi ya ikhwan? Tayeb. Na dosari ya akhi ilikuwa kwenye mwenye kustahiki. Taiangalia na kuulizia nani mwenye kusema hivyo na katumia kigezo gani. Naam ya
كذلك كنت أريد أن أتكلم.
aradta an tunabi an hadha. Naam ya akhi.
هناك في وكلمته ألقاها إلى مريم،
Naam.
يعني katika tafsiri tunakuelewa,
Na ni neno lake aliyoliweka kwa Maryam. Tafsiri umeelewa na maana yake imefahamika.
yani
Neno lake hapa, inna mathala Isa inda Allah kamathali Adam khalaqahu min turab thumma qala lahu kun. Hiyo ndio neno lake. Ile neno la kusema kun fakana ndio neno aliyoliweka Allah kwa Maryam kwenye tumbo la Maryam, akaliamrisha tukua Isa akawa Isa. Wazi?
فإذا فهذا وهذه الآية رد على النصارى الذين يقولون.
Ahla nasara almasihu ibnu Allah. Ay naam, qad radda Allahu alayhim bihadhihi alaya inna mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, hakika mfano uumbwaji wa Isa mbele ya Allah ni kama vile alivyoumbwa Adam. Khalaqahu min turab, Adam aliumbwa kwa udongo. Thumma qala lahu kun fayakun, akasema kuwa na Adam akawa. Isa pia naye Yani alaka iliyopo baina ya uumbaji wa Isa na Adam ni ile amri ya Allah kusema kuwa na akawa. Wazi. Tayeb. Mimi nimekusudia tusome na hii riwaya ya mwisho. Muda umeisha sana na leo ni Jumapili.
Swali. Sasa ukiunganisha hizo hadithi, harrama Allahu alayhi nar wa dakhala aljanna. Sasa ukisema kwamba dakhala aljanna, sio kwamba yani
Ndio harama alayhi nar.
ni vitu viwili tofauti. Sasa ukiziunganisha hizo riwaya unapata maana gani?
Unapata maana hii. Ukisema dakhala aljanna tu haitakuwa ina maana imekinga kuto kuingia motoni. Inawezekana akaingia kutokana na yale makosa aliyonayo, baada ya kusafiri anaingia peponi. Ama ukisema harama Allahu alayhi, harama an-nar alayhi, Allah amemharamishia moto, hii inakuwa ina maana pana zaidi, kwa maana uingiaji wa peponi utakuwa haukutanguliwa na kuingia motoni hata kidogo, itakuwa ni uingiaji wa peponi khalis. Kwa hapa pana faida, pakiambatanishwa na kuto kuingia motoni, ina maana mtu mwenye kuwa na utakasifu na neno hili ana uhakika kwenda peponi moja kwa moja. Na hii ni faida ambayo unaweza ukaichukua pamoja kufanya jamu baina al-adilla. Dalili nyingi zimekuja, kwa mfano kama hadithi bitaka. Hadithi bitaka, yule mtu hakuwa na kheri yoyote na shari zake zilikuwa nyingi, akanusulika na neno la la ilaha illallah. Anaweza akakuuliza muulizaji, je, kwa haya maasi mengine aliyofanya hataingia motoni kwenda kutakaswa kwayo? Unaweza ukamjibu hataingia motoni kwa sababu zimekuja baadhi ya riwayati zinasema wa harrama Allahu alayhi annar, hata moto pia kaharamishiwa mwenye utakasifu wa neno hili. Naam.
Je, kama tutasema tuziunganishe baina ya maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba yanafasiri maneno mengine, kwa sababu kishasema kwamba dakhala aljanna, tumesema kama ulivyosema harrama Allahu alayhi, kwa maana ina tafsiri zaidi kwamba mtu ambaye ameitakasa kalima yake hataingia kabisa motoni. Ukisema hivyo vipi?
Ndio maana yake. Mimi nimetumia tu tabiri ya urefu, umefupisha.
Sio kwamba tutakuwa pia tunakanusha baadhi ya milango ya akida kwamba Muislamu muwahid sahibul kabair.
Kwa mtu mwenye wewe unasema kwa mujibu wa adilla, mtazamo huo unasema kwa mujibu wa adilla. Atakapokuuliza muulizaji, umepata wapi faida hiyo? Unataja hadithi hii. Allah tu sio atamuingiza peponi, pia amemharamishia kwenda motoni kabisa. Wazi? Kwa hiyo ni faida ambayo tutakuwa tumeizalisha katika hadithi hizi kwenye milango hii kwamba la ilaha illa Allah pia inamkinga mtu na motoni. Naam.
Na mimi labda niongezee kusema ili kusiwepo na mnafasi, yaani ile upinzani, kwa sababu kuna dalili inashuhudia kwamba mtu muwahid ataingizwa motoni kisha atatolewa, baki majivu kama tulivyosoma katika Sunna, ataingia.
Nini? Naam.
Hii haina shaka, kuna watu wataadhibiwa na Allah jahannam. Sasa je, mtu kama hao tablighi, unajua wanatumia sana hadithi hizi, ile dhahiri ya hadithi na hadithi. Mfano sasa tukatumia tena hadithi nyingine ambayo mtu ambaye hatoingia kabisa motoni, zile mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yastarikun wala
Wala yaktuun.
tukasema kwamba huenda labda ndo ambaye hatoingia hatoguswa na adhabu kabisa akawa na sifa hizo tatu.
La, yani cha msingi hapa wewe fanya hivi, sema kama dalili zilivyosema katika ile mazingira ya kuingia motoni, dukhula awaliya thumma al-ikhraj ila aljanna ila nahri alhaya ila aljanna. Hawa watu ule utakasifu wao wa kalima hii haukuwa umekamilika kama ilivyokuja kwenye bishara hii. Kwa kuna wale ambao watakuwa na ukamilifu mzuri kabisa wa kalima hii, hawa watakuwa wengi moja kwa moja motoni, na kuna wale ambao watakuwa wamekufa muwahidun, lakini bado tauhidi yao haikuwa khalis moja kwa moja, kwa maana kwamba baadhi ya irtikabati walizozifanya zinapunguza ukali ule tauhidi yao, hawa wataingia motoni. Na hii itakuwa ni kauli ambayo imekusanya dalili zote. Baadhi ya ikhwan, mimi naona tumalizie hadithi ya mwisho jamani. Tumalizie kwanza hadithi ya mwisho.
Jumapili hauna darasa.
Mwisho hizi ndio. Sababu kwa muda ulivyo hata usulu sunna tu kwa nafasi ya kusoma. Kwa basi tuishie kwenye hadithi hizi. Nataka hadithi hii ya kwanza ihifadhiwe. Hadithi ambayo tumeanza nayo kuisoma ihifadhiwe. Na sipendi nimpe mtu yoyote udhuru wa kutokuhifadhi. Katika hazina ambayo mnaweza mkakumbuka darasa letu hili ni mtu kuwa ametoka na kitu ambacho amekihifadhi.
Imeeleweka vizuri? Sasa tusipohifadhi, kuna uwezekano wewe kutoka hapo ukawa umesahau kila kitu, lakini ukitoka umehifadhi utakumbuka kwamba tulisoma sehemu fulani, tulikuwa tumehifadhi hadithi fulani. Na huu ni mlango wa kukuza elimu yako. Unapozoea kuhifadhi, basi Allah anakunjua ubongo wako, unaweza ukawa unakabiliana na amali hii ya da'wa kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi, kwa sababu maalumati yatakuwa kichwani. Naam,
Mtu anakuja kwenye hadithi hapo imezungumza kwamba kwa kualikwa ile kwamba siku kwa ambao wote pepo. Lakini nimesikia kwamba wapili kwa jina la Rayyan, watu wengine kulikuwa.
Saimun. Naam, umethibitisha, anasema al-akhi Yaqub Abu man? Abu Suhaili, Suhaila, Abu Suhaila anasema kwamba imekuja hadithi yuqalu lahu Rayyan la yadkhulu minhu illa as-saimun fa idha dakhalu ughliqat falam yadkhulu minhu ahadun. Hadithi ndani ya sahihi imekuja hivi kwa tamko hilo. Mlango unaitwa Rayyan ambao ni mlango wa watu waliofunga. Hii imethibiti kwa dalili jamani, eh? Imethibiti kwa dalili. Na hii ya kusema kwamba ataambiwa aingie milango yote nane ya pepo pia ni dalili. Kwa hiyo huku ni dalili na huku ni dalili. Kuna munafasi, hakuna upingaji. Kwa hiyo mtu mwenye tauhidi anaweza akaingia pamoja na milango hii ya kawaida, anaweza akaingia Rayyan kwa sababu dalili zimekuja kuthibitisha anaweza akaingia milango yote nane ya pepo. Kama ilivyokuwa ataingia mwenye kufunga tu, ina maana kwamba asiyokuwa na tauhidi hii pamoja na mwenye kufunga basi hawaingii. Sawa? Wallahu ta'ala alam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Sheikh mwanzo atakuuliza.